Ila page nyingine hapo inanuma, page ya Diamond. Kwa nini post comment zangu hazipo kwa Diamond? Naumia sana.
Hivi kwa Diamond kumbe wewe una comment sana lakini comment zako hazionekani.
Ah, kwa Diamond ameni block. Diamond kani block, Diamond kani block. Kwa hiyo comment zangu kule hamna. Alafu kuna wasanii wengine wamenipini. Unajua kupini? Mimi hata Mwijaku amenipini.
Kupini hiyo inakuwa inakaje?
Mwijaku, Aristote, kuna watu wanakupini, ukicomment anaona yeye mwenyewe, watu wengine waone.
Acha.
Eh.
Hizi ni kwa sababu gani kwamba Cox anaondoka sana, anapata upepo wake kwenye comment, asiwe star, asiwe maarufu, asijulikane, au unahisi kwa nini zinatokea?
Hata mimi nahisi. Kwa sababu ni comment, mimi ndugu yangu ni comment sehemu, comment inamshamsha mtu mwingine hapendi. Kwa hiyo amenipini pale. Mimi Mwijaku amenipini, nanisha Mwijaku amenipini nitoe. Mwijaku amenipini, Baba Levo aliniblock kabisa.
Baba Levo?
Ameniblock kabisa.
Acha.
Eh.
Kwa sababu ya comment zako.
Comment is comment.
Kumbe una comment vibaya, wanachukia au inakuwa vipi Cox?
Ah, mimi mtu wa jokes. Na comment masiara, sasa mtu mwingine ambaye hajazoea masiara, kwa sababu comment zangu mimi ni comment zinakuwa zina mwitikio mkubwa wa watu, kwa anaona kama namkera, ananitia block.
The way Haji Manara alivyokupongeza kuhusiana na hii issue yako comment kila post kwa watu maarufu, ulijisikiaje?
Nijisikia vizuri, japo naye ameniblock tena.
Haji Manara naye?
Kaniblock.
Ah, comment gani tena iliyomfanya kublock ndugu yangu?
Mimi sielewi, aliniblock tu. Na Manara mtu ambaye mimi kwenye matukio yake kama mawili hivi ashanialika. Ila amenitia block.
Kwa sababu gani? Au una ukaribu fulani na Zailisa? Eh.
Amna, wewe ungeona siku ile kule. Yaani yule ndo kabisa nataka hata kuniona.
Zailisa?
Nataka kuniona.
Acha. Kwa sababu ya comment hizi.
Nahisi kwa sababu kuna siku moja alikuja na Dula dukani kununua nguo. Yeye akabaki kwenye gari, Dula akaingia dukani na Dula nguo ya kununua. Design kama ali
Kwambia hamna pale hapa tununue kitu hapa, kama kumbe kwa Cox
kipindi kile sasa sijui dadangu yule nimemkosa nini mimi dadangu.
Lakini wewe Dulla Makabila kipindi hiko mwanao.
Hadi leo Dula mwanangu hadi leo. Dula mwanangu sababu sio mapenzi yana nguvu. Mapenzi yana nguvu wewe.
Basi tumombe hata msamaha, huenda tumefanya kosa kwa Zailisa, tulikumbuki, tulikomentigi huko hatujui. Tumuombe msamaha dada Zailisa, hata block atutoe.
Ah, kuomba msamaha siwezi.
Zailisa.
Sababu sijamkosea.
Kweli?
Mimi ni mtu ambaye kujishusha kuomba sana msamaha. Kwa mtu ambaye nimemkosea, mtu ambaye sijamkosea, siwezi kuomba msamaha. Mtu mwingine labda yeye akupendi tu. Umeelewa? Kuna mwingine wewe anaweza yaani wewe hujamkosea chochote yeye akuelewage tu. Wapo watu wengi tu. Hata wewe wapo watu ambao uelewage tu. Kwa hiyo siwezi kuomba msamaha.
ST Bongo, nyumbani kwanza.